Tangaza na NYTV kwa habari mbalimbali, matangazo ya kanisa, matangazo ya huduma, matangazo ya biashara na chochote ambacho unatamani Watanzania wakijue. Tangaza na NYTV, kituo bora cha matangazo. Tupo Tegeta Nyuki. Kwa mawasiliano zaidi tupigie
0712 45 52 52 au 0688 13 19 14.
NYTV, kituo bora cha matangazo.
Uhali gani mtazamaji wa NYTV? Mungu akubariki sana. Sisi kama kituo bora cha matangazo tunajisikia vizuri sana kwamba wewe ni sehemu ya familia yetu, na asante sana kwa kuendelea kufuatilia mambo yote mazuri kila wakati tunapoyarusha hewani. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye YouTube channel yetu, yamkini haujui nini kinaendelea. Kwanza subscribe YouTube channel yetu na pia weka notification ili uweze kupata mambo mazuri, vipindi vingi ambavyo vinapatikana hapa hapa NYTV. Mimi ninaitwa Esther John, na pia kituo hiki bora cha matangazo kinatoa fursa kwa wewe ambaye pengine ni mfanyabiashara, lakini pia una ofisi zako, pengine una huduma, pengine una kanisa, pengine wewe ni mwalimu mzuri wa chochote ambacho unaamini wa Tanzania na dunia kwa ujumla, wakikujua ama wakijua unachokifanya kitaleta faida kwa jamii tulionayo. Karibu sana. Sisi tunafika popote na tutakurekodia matangazo hayo na tutayaposti kwenye mitandao yetu ya kijamii na yataleta matokeo makubwa sana. Unaweza ukafika kwenye ofisi zetu ambazo ziko Tegeta Nyuki, lakini pia unaweza ukatupigia simu kwa namba 0688 131 914 au 0712 455 252, na sisi tutakufanyia vizuri kabisa. Mungu akubariki sana. Moja kwa moja naomba tu nikukaribishe, lakini pia uweze kunipa muda wako kidogo kusikia kile ambacho nini NYTV inataka kukwambia siku hii ya leo. Sisi kuanzia mwezi huu wa 9 tumekuandalia vipindi vingi vingi mno na vizuri. Vipindi vyote vina lengo moja tu, kukujenga wewe, kukuinua wewe, lakini pia kukukumbusha kwamba ni kweli tunaishi duniani, lakini tunaye Mungu wa mbinguni aliyetuumba na ambaye tunaamini kwa imani moja kwamba ipo siku tutarejea kule mbinguni kuishi naye maisha ya milele. Kwa tumezingatia hayo yote, tutakukumbusha kwenye mambo mengi, lakini tunatamani ujue tu kwamba hivyo ulivyo ni kusudi la Mungu. Hapo ulipofika ni kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo tutakuwa na vipindi vizuri, na uzuri ni kwamba hatujamwacha mtu na tumezingatia maadili. Tunafahamu kabisa kwamba dunia na kizazi tulichonacho, ukienda kidogo tu ukaharibu kwenye upande wa media, tayari unaweza ukapotosha watu wengi, lakini media hii hii inaweza ikafanya kitu kimoja tu. Lakini media hii hii inaweza ikafanya kitu kimoja tu na kikaleta matokeo makubwa na mazuri na yenye faida. Sasa basi, vipindi vyetu sisi vinaweza kuangaliwa na mtu yoyote yule, mtoto mdogo kabisa na mtu mzima. Na niamini mimi, hatujamwacha mtu. Kila atakayeangalia vipindi vyetu atabarikiwa. Lakini pia unaweza kuwa huru kutazama wewe, mama, baba, watoto, au kawaachia watoto kabisa uhuru wakatazama. Na niamini mimi watabarikiwa sana. Sasa basi nikuambie tu vipindi vizuri ambavyo tuko navyo hapa, na ni vizuri kama utaweza kunote ukaweka kitu ambacho kitakuwa kinakukumbusha labda kwenye simu ili usiweze kupitwa. Na ndio maana nasisitiza sana kusubscribe, lakini pia kuweka notification. Tutakuwa na kipindi kizuri sana kinaitwa Saa ya Uamsho. Hiki kipindi ni maalum kabisa kwa ajili ya neno la Mungu na mafundisho. Na tutakuwa na wachungaji mbalimbali ambao wao watakuwa wanatuletea ujumbe mzuri wa siku, na lengo ni moja tu, kukujenga, kukuinua. Tunatofautiana, kuna watu wanakata tamaa, kuna watu wanachoka, kuna watu wanamtaka Mungu, kuna watu hawana muda wakati mwingine wa kwenda kwenye nyumba za ibada kwa sababu wengine wanaumwa au majukumu walionayo. Lakini kupitia NYTV tutahakikisha kabisa kwamba unapata neno la Mungu angalau mara moja kwa wiki. Litakusaidia kukuinua, kukuongezea imani, lakini pia kukuponya, lakini pia kukukumbusha kwamba Kama kuna njia ambayo ulikuwa unaiendea sio, basi uweze kubadilika. Na hapa nitoe fursa kwa watumishi wa Mungu ambao ni wachungaji, wainjilisti, mnakaribishwa. Yamkini kuna kitu ujumbe Mungu ameweka ndani yako na ungetamani watu wengi wakisikie. Usisite. Nimetoa namba za simu 0712 455 252 au 0688 131 914. Tupigie simu, tuambie tu mimi ni mchungaji wa mahali fulani na ninatamani kuhubiri ama na ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu nataka kuongea na Watanzania. Na hapo kuna wakati utaruhusiwa kuuliza maswali, kupiga simu, kuuliza kwa njia ya kucomment tu kwenye peji zetu ambazo ni Instagram, Facebook na huku YouTube, na kote tunapatikana kama NYTV. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana ambacho kitamsaidia mtu ambaye hana nafasi ya kwenda kanisani, lakini hata ule mtu ambaye ameenda kanisani lakini hataki kuangalia vitu vingine kwenye mitandao ya kijamii, yeye anataka tu kumpa Mungu nafasi ya kwanza. NYTV tumelizingatia hilo. Kwa kipindi kinaitwa Saa ya Uamsho na kitakuwa kinaruka hewani kila siku za Alhamisi kuanzia majira ya jioni saa 10. Kwa hiyo ikifika saa 10 siku ya Alhamisi, hakikisha uko simu yako ina chaji, yani uko vizuri kabisa, una bando za kutosha ili uweze kufurahi na kujua katika Saa ya Uamsho leo mimi ninapokea package gani. Lakini pia tuna kipindi kingine kizuri ambacho kinaitwa Afya ya Mwanao. Ndio maana nikasema NYTV hatujabakiza kitu. Tunafahamu kabisa kwamba afya ni msingi. Afya ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Sasa basi kuna mambo ambayo tumefanya tu research ndogo au utafiti mdogo, tukagundua kwamba kuna watu hawajui hata dalili za magonjwa mbalimbali. Kuna watu wanakaa na magonjwa muda mrefu bila yeye kujijua, anakuja kushtuka yuko hatua mbaya au amezidiwa, yuko kwenye hali ngumu, na wakati mwingine hata uchumi hauko vizuri katika kujitibia kwa haraka. Kwa tukasema NYTV kwa sababu inatazama ulimwenguni kote, inatazama kwenye nchi yetu ya Tanzania na watu wengi wanaifuatilia. Tukaona hebu tuwe na hichi kipindi ambacho kitatukumbusha mtindo bora wa maisha, kitatukumbusha mtindo bora wa lishe, kitatukumbusha kwamba tujipende na tujithamini na tusisubiri tuko hoi hatuwezi lolote ndio tuanze kutafuta madaktari walipo. Lakini pia kuna kitu ambacho tulikigundua, kuna aina za magonjwa ambayo yanaweza yakatokea kwenye familia. Hizi pengine ni familia ambazo zimeshakaa muda mrefu, kwa maana ya mke mume wameshakaa muda mrefu, au wengine ni kwanza wameingia kwenye ndoa na wamebahatika kupata pengine watoto. Kuna changamoto za kiafya zinaweza zikaibuka kumpata mtoto na hizi familia zikaingia kwenye migogoro. Sasa changamoto ambayo tukaigundua, yamkini kuna watu hawajui, yani hajawahi kusikia mtu anaumwa, labda mtoto kazaliwa tu ni kiziwi, mtoto kazaliwa pengine ni kipofu, au mtoto kazaliwa anabanwa kifua. Hivyo vitu vinaweza vikaleta mkanganyiko mkubwa. Lakini tukasema NYTV kwa sababu tumeaminiwa na Mungu, lakini pia tumeaminiwa na Watanzania wengi na wadau wengi sana. Tukasema tuwe na hichi kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia vyanzo vya magonjwa mbalimbali, lakini namna gani dalili zilivyo, matibabu yake yakoje. Ni kipindi kizuri ambacho kitagusa nyanja zote, watoto, watu wazima, huko kwenye mahospitali, wajawazito, wanafunzi. Itakuwa na vitu vingi ndani yake vizuri. Tumekuandalia package iliyoshiba. Lengo tunatamani utufuatilie, usiache kufuatilia NYTV, lakini upate kilicho bora. Hichi kipindi kitaruka siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili za usiku. Tunaamini mmeshatoka makanisani, mmeshafanya vitu vingine vyote, mmeshakula, basi mmetulia tu. Badala ya kuanza kuwaza vitu vingine, jikumbushe afya kwanza. Imekaaje? Afya ya mwanao leo wanasema nini? Ili unapoanza wiki yako ya Jumatatu unakuwa umeshajua uache nini, upunguze nini na ufanyeje ili kuendelea kulinda afya yako. Lakini pia hapa tunakaribisha wadau. Pengine wewe unatamani kudhamini kipindi hiki ama kipindi kingine chochote hapa NYTV. Tutashukuru sana na Mungu atakubariki, kwa sababu pia tunatamani kukuletea vitu bora, vitu vizuri, tuzunguke huku na kule. Kwa ukitushika mkono kwa namna moja ama nyingine, utakuwa umefanya vizuri sana. Tupigie simu 0688 131 914 au 0712 455 252. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana na Mungu atakubariki. Lakini pia mtazamaji wetu wa NYTV, tuna kipindi kizuri ambacho kinaitwa Tuliza Moyo. Nimesema pale mwanzo hatujaacha kitu. Tuliza Moyo, tunaamini kabisa watu tumekuwa na changamoto nyingi. Kuna magonjwa ya moyo yanapatikana sio tu kwa sababu huyu mtu labda amezaliwa hivyo.
Pengine ni changamoto za kimahusiano. Kuna watu wako kwenye ndoa lakini maisha yao ni kama hawako kwenye ndoa. Yaani kuna mtu anaishi mke na mume lakini walishaachana siku nyingi, ila wanaishi tu kwa sababu pengine wamefunga ndoa kanisani, wanawaza tuna watoto, tutaachanaje, basi tuishi tu humo ndani. Lakini moyo ndio unaokuja kupata majeraha. Moyo ndio unaokuja kuumia. Sio mwili, yani moyo ndio unaanza kupata shida. Na ndio maana watu wanasema moyo ni kusukuma damu, lakini sasa unakuta moyo umejazwa vitu vingi, hasira, chuki, visasi vinainuka hapo. Matokeo yake unakuja kuhatarisha moyo wako, unapata pressure na vitu kama hivyo. Tukaona ni vizuri sana tuwe na kipindi ambacho tutakuwa na walimu mahiri kabisa kwenye hilo eneo la kimahusiano ambao wao watatusaidia kutuliza mioyo yetu. Kuna wengine wameanza mahusiano ni mabinti wadogo, wengine vijana wadogo, wamejeruhiwa huko, wameshaumizwa, wamekata tamaa, wanaamini kwamba hawawezi tena kulibuild, hawawezi tena kupona, hawawezi tena kurejea kwenye maisha ya kawaida ya kimahusiano. Wanaamini hawawezi tena kwamba mimi naweza kweli kukaa vizuri na Mungu akaja akanipa mume. Wamekata tamaa. Tukaona tuwe na kipindi hiki kizuri cha Tuliza Moyo, na hakika utatuliza moyo. Yaani huwezi kuangalia kipindi kwa hizo dakika zote ambazo tumekuwekea hapo ukatoka kama ambavyo ulianza kuangalia. Hapana, walimu wetu ni wazuri sana na ni watumishi wa Mungu na watatusaidia. Lengo ni kupunguza majeraha ama kuondoa kabisa majeraha ya moyo ambayo yamesababishwa na mahusiano. Na kipindi hiki kitaruka siku ya Jumanne kuanzia saa 10 za jioni. Unaachaje kusubscribe NYTV? Hebu niambie. Yaani unaachaje kwa jinsi ambavyo mambo yamesheheni. Lakini pia tunacho kipindi kingine kizuri ambacho kinaitwa Story na NYTV. Naamini kabisa kuna watu ambao wanapenda sana story. Mnapenda sana kusikiliza habari za watu wengine. Na tumeona pia shuhuda za watu wengine au maisha ya watu wengine yanaweza kumsaidia mtu mmoja, yanaweza kumuinua mtu mmoja kutoka kwenye hali fulani ya chini sana na kumuongezea viwango vya imani. Kama alikuwa amekata tamaa, akisikiliza, huyu mbona alikuwa na maisha ya chini sana, lakini leo hii ni mtu mkubwa kwa sababu alivumilia kukata tamaa. Ni nani? Yuko wapi? Anaishije? Kuna watu watafunguka, kuna watu watasaidiwa kuongezeka kwa kupitia tu stories za watu wengine. Tutazipata kutoka wapi? Wewe subscribe NYTV na weka notification. Tutakuwa na story nzuri sana, tutaongea kwa pamoja, wakati mwingine tutakuwa live, wakati mwingine tutatamani kusikia unasemaje, umejifunza nini. Mimi nikutie moyo, chochote ambacho tutakirusha kwenye NYTV, subscribe, live, subscribe, weka notification, lakini pia like, comment, tuambie tu umejifunza nini, na pia usisahau kushare. Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako. Kwa hakikisha yale yote ambayo tutakuwa tukiarusha, mkumbushe rafiki yako, mwambie hiki ni kipindi cha Story na NYTV. Pengine kuna mtu mmoja atasaidika kupitia mazungumzo ambayo tutakuwa tunakuletea hapa hapa kwenye kiti chetu kizuri na ofisi zetu za NYTV. Lakini si hivyo tu, tuna vipindi vingine maalum. Hivi navyo vitakuwa vinakuja kwa umaalum wake. Na kwanza hiki kipindi cha Story na NYTV kitakuwa kinaruka hewani kila siku za Ijumaa kuanzia saa 12 jioni. Saa 12 jioni chap tutakuwa tunakuletea kipindi hiki kizuri cha Story na NYTV. Lakini pia tuna kipindi kingine kizuri cha hichi ni kipindi maalum. Na hiki kinakuja na umaalumu wake. Hapa tutakuletea wanawake wachungaji, tutakuletea matukio ambayo yametokea huko mikoani, huko vijijini, watu wanafanyaje huduma ya Mungu, watu wanaishije, mazingira ya kawaida, au kuna viongozi wetu wa nchi yetu ya Tanzania wameongea mambo mazuri kwa ajili ya Watanzania, kuna jumbe fulani fulani ambao tunatamani kila mtu aweze kuzisikia. Kwa hiki ni kipindi maalum chenye kitakuwa kinakuja kwa umaalumu wake, na tutakuwa tunakuletea kila tunapokuwa tumepata habari fulani ambayo tunatamani wewe uisikie. Sasa ili usipitwe na chochote kile, subscribe NYTV, weka notification. Lakini pia tutafurahi sana tukisikia simu yako ikituita mahali kuja kufanya pengine matangazo. Lakini pia wewe ambaye unatamani kutufadhili, karibu sana, milango iko wazi na sisi tutakupokea kwa mikono miwili na tutakushukuru na tutakuombea baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe, kwa sababu utakuwa umetenda kazi pamoja na sisi. Sisi tuko huku kufanya watu waweze kuona, lakini aliyesababisha yuko mahali kwingine kabisa. Anahakikisha tu mtazamaji wa NYTV anapata full package ya maisha yake. Unatoka NYTV unaenda wapi? Usifanye hivyo. Mimi nikutie moyo, subscribe Notification, share na watu wengine ili waweze kupata mambo mazuri ambayo Mungu ametupa uwezo wa sisi kuyaleta kwako. Mungu akubariki sana. Asante.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Vipindi ni vingi, bandika bandoa, ili usipitwe na kipindi hata kimoja. Subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri yanayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.